Yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule mfuaji, yule mfuaji, yeah.
Ah, ndugu yangu, hawa wanawake waache tu mwanangu.
Ndio.
Yaani aliyonikuta yule mwanamke bwana, nahisi unamfahamu. Niliamua kuachana naye. Ila sababu kubwa kabisa mwanamke, nilijaribu kumpa kila kitu. Nilimfungulia saluni, yani nikamboreshea maisha jinsi alivyokuwa anataka, lakini wapi? Kila nikishika simu nakuta na SMS za mtu wake. Kila nikishika anapigiwa. Kwa kweli uzalendo ulinishinda. Niliamua kutimua kabisa.
Kwa hiyo ulimfukuza?
Yaani nilifukuza kabisa mapema tu.
Da, I see. Kwa hiyo wewe kwa sasa hivi yaani uko single.
Amna. Unajua bana, wanasema kwamba Mungu ana makusudio yake bana. Yaani nimeacha tu na nikapata kitu kifaa.
Wewe.
Yaani kitu kimetulia hakina maneno.
Kwa hiyo umeoa tena.
Nimeshaoa mwenzio.
Ila ni bora ya kwako ndugu yangu. Yale nikuta mimi.
Yapi tena?
Yaani naweza nikasema kama ni bora ya kwako. Yaani mimi sijua nimeoa.
Nalifahamu hilo.
Lakini kwenye kutembea tembea kwangu huko mtaani nikakutana na mwanamke. Kiukweli nilimpenda. Na nilimpenda haswa mchepuko.
Mchepuko huyo.
Lakini sasa alichokuja kunifanyia ilifikia hatua mpaka anaita mimi mzoga.
Mzoga.
Na niliugua tumbo ghafla, tuko tunatembea barabarani. Akashindwa kunisaidia. Cha ajabu zaidi akampigia simu mke wangu. Ndio akaja kunisaidia.
Huyo kazidi.
Mke wangu akaja. Na mimi mke wangu nilikuwa namuona si chochote kile. Yaani nilikuwa namuona si lolote.
Da.
Naye ndiye alinisaidia mke wangu.
Ah, hiyo ni balaa mwanangu.
Yaani mpaka sasa hivi hilo tatizo linanisumbua mpaka leo. Najiuliza sijui ni tatizo gani.
Sema nini? Mwanangu, nawe uache mambo ya kuchepuka chepuka. Tulia, wewe umeshakuwa mtu mzima.
Umeona ilikuwa hivyo mwanangu.
Mwanangu wewe noma.
Sema na wao mchini, tutaongea kwenye simu.
Haina noma mwanangu.
Haya na mambo baadaye.
Ehe, tena bora hata nimekukuta. Nilikuwa ninakutafuta sana we mwanaume.
Alafu unakujaje bila taarifa na wewe? Unashindwa kutoa taarifa.
Hapa we ni mtu wangu, eh? Hapa nina ruhusa ya kuja muda wowote ninaotaka.
Kivipi yani?
We ni mtu wangu. Ina maana ni baba mtarajiwa.
Toka lini? Toka lini? Toka lini mimi nimekuwa mtu wako?
Maswali gani unaniuliza?
Ina maana wewe ufahamu kwamba mimi ni mtu wa Mungu? Mpaka unakuja kuniambia mimi ni mtu wako?
Ni nani mwanadamu wa shetani?
Si unajua kabisa nishakupangia ratiba ya kuwa unakuja hapa kwangu?
Sikiliza nikwambie. Ndio maana mwanzo nilisema ninyi wanaume mkiwapa wanawake mimba mnaanza kuwatelekeza. Ndicho wanachonifanyia, si ndio? Nisikilize Isma. Hapa ni kwangu. Wewe ndiye baba mtarajiwa wa huyu mtoto aliyoko tumboni mwangu.
Kivipi? Kivipi mimi nakuwa ni baba mtarajiwa kwa vitu ambavyo sivielewi? Ina maana kama ulilifahamu hilo na ulikuwa na akili zako timamu, ulishindwa wapi kukataa toka mwanzo?
Nisikilize wewe malaya. Usiye na kichwa wala mguu. Mwanaume usiyejielewa. Leo unanipa mimi mimba, alafu unaanza kunitelekeza.
Sikiliza kwa makini, kama mimba ni yangu nipe nibaki nayo, we nenda. Si ni yangu?
Unajifanya jeuri baada ya kunipa mimba, si ndio?
Sio jeuri. Hichi ninachokwambia ni cha ukweli. Kama mimba ni yangu nipe niondoke nayo. Tena kama ulikuwa ulijui sasa, kwa taarifa yako, usinitishe kwa maneno yako ya kipumbavu.
Wewe kama umeamua kwenda kulea kalee, unanitisha mimi au unaniambia mimi, unanipasha habari sasa, si ndio?
Sikutishi Isma.
Na kwa taarifa yako tu labda nikwambie, nimepata dili tena zuri nono. Hapo unaponiona naondoka, naelekea Dar es Salaam. Sijui utanipata lini. Na nikupe hongera tu kwa sababu umepata fursa ya leo mimi na wewe kukutana kwa mara ya mwisho kama Mungu alipanga.
Sikiliza nikwambie, umeikataa hii mimba, nitailea, nitaitunza, na endapo mtoto atazaliwa nisije nikakuona unanitafuta. Ninamlea, nitailinda, nitaitunza.
Usinitishe.
Sio kwamba nakutisha Isma, lakini tambua dunia ni duara, ipo siku tutakutana. Asante.
Mke wangu,
Na bebe.
unajua mke wangu hapo nilikwambia mimi nilikuwa nimeoa.
Nitambua.
Na nilikwambia mwanamke alikuwa kabisa hajatulia.
Sawa.
Sasa mimi sitaki jitokeze kwako. Yaani sitaki ubadilike, maana nyinyi mnaanzaga taratibu. Mdogo mdogo tu unakuwa haueleweki.
Baby, mimi nakuahidi siwezi badilika. Nakupenda.
Eti unajua mimi nakupenda sana
Mimi pia nakupenda.
kabisa. Na kasura kako kweli kanaonyesha kabisa unachokiongea kiko sahihi.
Eh.
Basi sawa.
Haya baby, usiwazi.
Yaani najihisi niko katika sehemu sahihi kabisa.
Ondoa shaka kwa hilo.
Kabisa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu kingine mimi napenda mtu ambaye anisikilize.
Ndio.
Sawa. Sio kwamba nakupigia simu unasema mara oh niko wapi, niko wapi, inakuwa haipendezi.
Ah, mimi siwezi.
Eti?
Nakupenda.
Eti?
Wewe tena?
Niambie.
Safi.
Na wewe uko wapi tena kweli?
Hapa nilikuwa natoka nyumbani, naelekea huko mbele kidogo.
Unajua hata mimi mwenyewe hapa akili yangu haiko sawa.
Kwa nini?
Na kuna vitu vingine ambavyo nimevipata yani shindwa kuelewa. Kwanza nashukuru sana nimekuona. Unajua kuna vitu vingi sana yani vilikuwa vinanisumbua yani mambo mengi sana yani. Unajua kuna vitu yani sasa hivi nikikwambia huwezi amini.
Vitu gani? Kwanza mke wako asharudi nyumbani.
Yaani swala unaniambia hilo, yani mpaka sasa hivi kichwa kinauma. Kwa sababu wewe tumekutana siku ile ukaja ukaongea vile, na mimi kutana na stress yangu tukaongea mpaka tukapishana kauli. Lakini sikutegemea cha ajabu sasa kilichonikuta.
Ni kitu gani kimekukuta hicho?
Yaani wanawake sio watu.
Wanawake sio watu. Subiri nikuoneshe. Ndio utajua kwamba wanawake nyinyi bwana, nyinyi Mungu aliwajalieni tu kuwa na upendo, lakini ukweli hamna.
Kwa nini? Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Subiri uone ninachotaka nikuonyeshe. Hebu angalia. Huyu ndio mke wangu. Vipi huyu mtu unafahamu?
Ina maana wewe ndio mke wako?
Yeah.
Sasa mbona huyu jamaa mimi ni mume wangu?
Unasema? Ndio hivyo.
Ndiyo, ni mume wangu.
Huyu ndio mmeo.
Ndiyo.
Sielewi kuna nini kinachoendelea. Sio mwanamke sio. Huyu mwanamke wangu kilichonikuta ndio iko. Sababu nimeshindwa, ndio nimeamua kufuata ufumbuzi zaidi, nikaamua nifuatilie. Hiyo ndio nimepata jibu zero. Tunafanyeje?
Mimi hapa ni mume wangu. Kifupi ananiambia Safia anaondoka kikazi.
Hiyo ndio kazi anayofanya na mke wangu, si ndio? Hiyo ndio kazi anayofanya na mke wangu. Wewe unaniambia, oh, sijui ni mume wangu, sijui. Haya, huyo mume wako ameondoka kwenu, kumbe yuko na mke wangu. Sasa mimi nieleweje?
Kwa hilo utakuwa unanilaumu sana. So mimi sijui kitu gani kinachoendelea. Mimi niliagwa kama ulivyoagwa.
Sasa ulipokuja nyumbani ukaanza kunilopokea mpaka tunataka tupishane kauli kwa mambo kama hayo kweli?
Sio ni kama kuna haja tena kuendelea kulaumiana kati yangu mimi na wewe.
Naomba tu simu yangu. Kaonesha ndio kitu ambacho kilikuwa imetokea kwangu, ndio maana hata sasa hivi yani akili yangu haiko sawa. Usione mimi namtafuta mtu kunifanyia kazi kulikuwa sio. Yaani mambo yanayonikuta ndio kama haya. Mimi nilikuwa nishapata ushahidi, huu ushahidi mimi nautunza, nasubiri aje. Na kama ndio mmeo na ndio hivyo umeshaona, mimi sina neno kwa sababu nilikuwa nataka tu niweze kupata uthibitisho.
Fanya kitu kimoja. Naomba hizo picha nitumie kwenye simu yangu.
Kwa ile namba ina WhatsApp, si ndio? Haina shida, mimi nakutumia kazi kwako, lakini mimi sasa hivi ndio tayari nishavurugwa hapa. Yaani hapa sijui inakuwaje. Ila fresh au namba.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Nafikiri ndio hali ya sasa ya maisha jinsi ilivyo. Eh? Kuna kupata au kukosa.
Kweli, lakini kwa Mwanza yetu hii ndugu yangu kupata inakuwa ni ngumu kidogo, ndio maana mimi nakimbia kimbia mikoani.
Bwana we, zamani walikuwa wanasema kwamba maisha ni fungu la kukosa, lakini kwa sasa hivi maisha ni fungu la kupata. Kwa nini nasema ni fungu la kupata? Kwa juhudi zako mwenyewe binafsi.
Si ndio maana nikakwambia kwamba ndio maana mimi sasa hivi sikai hapa kwa sababu fungo langu sijaliona hapa mimi. Oh.
Wewe afadhali nimekuona. Hivi kweli wewe ndio kumebesha rafiki yangu mimba afu unamkataa?
Kivipi yani unaongea hayo mambo? Mbona unakuja bila salamu unafika unapaparukia watu vipi?
Salamu ya nini kama mwanaume mwenyewe hujielewi?
Kwa hiyo unamuelewa huyo? Sijielewi kivipi yani?
Sikia nikwambie. Usione kama ukifanya umeweza sana, si sawa? Kumbuka umemharibia maisha yake, sawa? Na ulichokifanya Mungu atakulipia.
Yeye ni yeye na wewe ni wewe. Yanakuhusu nini hayo mambo? Au na wewe ulikuwa unanitaka?
Sawa, ni rafiki yangu, lazima iniume, ni rafiki yangu.
Yaani wewe inakuuma nini sasa? Yani kwa mfano hapo inakuuma nini?
Sikia nikwambie, lazima inihusu, maana yule mimi ni rafiki yangu, umesikia? Haiwezekani mbebeshe mimba afu unamkataa. Unajua umemharibia maisha yake kabisa yule.
Kayarekebishe basi, wewe mrekebisha maisha.
Ah, na maneno ya dharau, si ndio? Sikia nikwambie. Yaani maisha ya mtu umeharibu. Baada ya kumaliza haja zako ndio unajua kuja kuna maneno ya dharau, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Uliofanya yote sawa, lakini Mungu anaona atakulipia pia.
Kivipi yani? Wewe unaweza ukanipa laana mimi, unaanza kuniambia Mungu atanilipia.
Kivipi? Mimi sikupila, lakini nimekwambia tu.
Mema gani mpaka Mungu anilipe? Mimi nimefanya kazi gani Mungu anilipe na wewe? Laana yako haiwezi kanishika mimi wewe. Kwa hiyo mwanangu, tukiendelea
Tulia kwanza. Unajua samaki aliyofunga mdomo wake kamwe hawezi kunaswa na ndoano ya mvuvi.
Lini tena na umekuwa mwana misamiati tena ndugu yangu?
Yaani ni bora ujifunze kukaa kimya. Sio kila unapozungumza kila kitu ni sahihi.
Unajua sikuelewi yani, hebu nieleweshe kwa sababu tunaongea mambo mengine umekuja kuingiza mambo mengine. Au nawe tayari udada kesha kurubuni.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hebu balance hisia zako. Jaribu kuibalance na hiyo siku. Ina maana kwamba kumbe vijana ambao wanasababisha kutengeneza mazingira ya watoto wengi mitaani, ninaweza nikasema na wewe upo.
Kivipi yani?
Unalikosea hilo jambo la kukataa mimba. Kumbuka wewe ndio unaenda kutengeneza dimbwi la watoto wanaozagaa mitaani.
Mwanangu nawe mambo gani au tena unakuja kuyaleta mwanangu? Si tumepanga bwana mikakati zetu tupige harakati, harakati zipigike tufanye maisha.
Ulimi wako unaweza kujenga au kubomoa furaha na amani ya moyo wako.
Kivipi sasa yani? Nawe mbona tena? Hebu tuendelee kuzungumza mambo yetu ya msingi tuliokuwa tunazungumza, tujue tunafanya nini hapa tuyarekebishe haya maisha yakae fresh.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakosea sana.
Kivipi yani nakosea na wewe ndugu yangu? Mbona tena unataka kuleta mambo
Ukitaka moyo wako uridhishe, ukitaka mambo yasitokee, kwa nini usioe? Toka kwenye njia ambayo haieleweki nenda kwenye njia kuu.
hizo unaniingizia masuala ya kuoa na kati masuala ya kuoa. Hivi unafahamu kwamba mtu ambaye amesababisha sasa hivi wanaume tunaenyeka tunatafuta kwa shida ni mwanamke aliyomrubuni Adamu akaja kutuletea shida hapa. Unajua hivi aliyomsababisha Samsoni kuhenyeka mpaka kusukuma zile nguzo ni nani kama sio mwanamke? Alafu na mimi leo nataka unanirubuni nihoe, yani niingize tatizo ndani, si ndio?
Sijawa na maana hiyo.
Ila
Maana yangu mimi ni kukutengeneza wewe uwe kijana bora na mtu ambaye anaweza kaigwa katika jamii ya Kitanzania.
sasa hatuigi kwa kuoa. Nani ushamsikia kapewa tuzo kwa ajili ya kuoa?
Naomba unisikilize kitu kimoja. Unajua matatizo hayo unayopelekea. Kwa mfano, huyu mwanamke ameshasema kwamba
Kibishi.
epuka kuongea fedhea ya pumba, kwa sababu usije ukafikiria kwamba kila anayekuwa anachekesha lazima aongee sana. Unakwenda kukosea. Ungenisikiliza mimi, kwa sababu mimi nimeyaona mengi. Ninayojua ni mengi kuhusu ujana.
Wewe unakaa hapa nyumbani kila siku umeona mangapi mengi, mimi ndo nazunguka labda nikusimulia hayo mengi.
Ukiniona mimi nimekaa jua nimepumzika, lakini ubongo wangu mimi unachaji zaidi ya unavyofikiria. Ungenisikiliza mimi. Oa mwanamke ambaye unaweza kuhimili, hata wale watoto watakaokuja unaweza kuwalea. Huyu mwanamke amekuja kukuambia kwamba ana mimba yako, wewe umemkana.
Huyu mbwa.
Mbwa inamaanisha kwamba tayari umemwondoa katika ubinadamu, umempeleka kwa wanyama.
Yule mbwa tu. Kuna kitu nimekigundua hapo. Inawezekana nikawa naongea na wewe kumbe chaji imeisha. Kama ubongo wako una chaji, basi chaji itakuwa imeisha.
Chaji ilionayo ni ile nyingine, lakini sio mimi. Mimi chaji yangu ni ubongo pamoja na damu. Ungenisikiliza kwa makini na mimi ungeweza kubadilika.
Sasa nakusikiliza nini kukuniambia kwamba maneno ho sijui yani unataka unanirubuni sasa mimi nikawe na nianze kuishi na hawa mbwa hawa.
Mbwa?
Mbwa tu hawa, kwani ni nani?
Mbwa wa kina nani?
Hawa wanawake ambao unawajua wewe unawatetea kila siku.
Aha, okay.
Yaani nikwambie tu hawa wanawake ni mbwa na hawana kitu. Na mimi nikwambie nimekula kiapo cha kuwaharibu na nitawaharibu haswa.
Sasa kama umeshasema kwamba wanawake ni mbwa, nafikiri pale kwa mzee Monda kuna mbwa zaidi ya 8. Utaenda kunionyesha mama yako tu kati ya wale.
Acha mambo ya kipumbavu, acha mambo ya kipumbavu. Umeanza kunitukania mama.
Ndipo unapoelekea. Sasa najaribu kukushauri unashindwa kunisikiliza. Mimi nimeona mengi. Ninayofahamu ni mengi zaidi yako wewe. Nimetangulia kuionja chumvi wewe kipindi bado uko tumboni.
Sasa hebu acha mambo yako ya kiwaki.
Inatakiwa unisikilize.
Tena umeshanichafulia siku na wewe. Basi kafungue kanisa sasa uanze kuwahubiria.
Sasa na Gwajima afanye kazi gani sasa? Kizazi jeuri hiki kimekula nyoka wako.
Hivi kwa maana hiyo toka umetoka hapa, si ndio ujinga ulikuwa unaufanya, si ndio? Hebu angalia ujinga wako. Ndio ulikwenda safari, ulikwenda wapi? Imekutoa haraka haraka simu, haya ndio mambo unaenda kuyafanya, si ndio? Nimesafiri, si nini? Haya, huu ni nini sasa? Huyo si wewe? Ndio ulikwenda kwa safari, si ndio? Unacheka? Unacheka? Eh? Una akili wewe? Wewe mpumbavu nini? Wewe. Wewe, niendelee.
Endelea. Endelea. Endelea.
Acha ujinga. Acha ujinga. Acha ujinga. Huwezi kunifanya mimi mpumbavu. Unanipenda unanipenda kichwani, si ndio? Ah, hizo picha zinajieleza nini?
Hii ni picha tuna bado.
Nasemaje? Hii nyumba itakushinda, si ndio? Itakushinda hii nyumba.
Kama kunishinda imeshanishinda zamani. Itanishinda mara ngapi?
Hivi wewe upigwe, usipigwe, usikii.
Ndio hivyo.
Hivi wewe
Naomba niache.
na bado eh? Na bado
Bado. Endelea.
kwa maana ndio unazalishia kabisa kwamba wewe yani hauwezekani, haushikiki, hauambiwi. Unaleta mpaka picha hizo, si ndio?
Ndio maana nimekwambia hii ni trailer.
Hivi hii laana hizi zingine hizi.
Wewe kaka naomba subiria. Sawa.
Nani kakako? Nani kaka yako?
Tafadhali.
Na takuzip.
We.
Wewe tulia wewe pumbavu wewe. Takuwa bure ngoja nikuache pumbavu. Shezi mkubwa.
Ione. Na nakwambia na bado wewe tulia uje uone. Umeona picha tu.
Mke wangu,
Bema
hii shati na muda gani haijafuliwa?
nahisi na wiki moja.
Unasemaje?
Wiki moja.
Yaani unanijibu kunachezea simu kwamba ina wiki moja. Simple tu, si ndio? Sikiliza wewe mwanamke, sikuoa mdoli humu ndani, sawa? Wewe nimekuwa kama mke wangu, utafanya kila kazi iliyomo ndani.
Sikia. Mimi sio house.
Wewe nisikilize, sawa? Nimekuoa lengo humu ndio usaidie kazi za humu ndani.
Nimetoka kwetu kunioa na kuzalisha watoto, sio ufuaji. Mimi sijazoea kufua. Kwetu kuna wafuaji waosha vyombo, mimi sijazoea kufua. Mimi hizi kucha zangu niweze kufua? Mimi siwezi kufua.
Wewe kaa kimya, utafua, kila kitu kilichomo ndani utakifanya.
Sasa house girl, mwambie hivi. Mimi kwetu sijazoea kufua, sijazoea kuosha vyombo.
Wewe kaa kimya. Anapoongea mume wako unatakiwa umsikilize. Hapa ni kwangu, kule ni kwenu. Lazima utafua na kila kitu utakifanya.
Kazi yake yeye kaificha, wezi kuijua.
Sijazoea kufua. Kwetu tushazoea wafanyakazi wengi. Kufua siwezi. Siwezi kabisa.
Asubuhi tu kunapokucha, yake kayaficha.
Natoka nikirudi nguo nitaka nisikute ziwe safi. Kama nguo zikiwa chafu, hiyo ndio itakuwa talaka yako. Mbuzi wewe.
MFUAJI yule MFUAJI, yeah.
Karibuni sana.
Nimemleta mwanamke wako
Unasemaje?
ili ufikishe wanawake wawili, kwa sababu haiwezekani mwanamke huyu anakataa kunihudumia mimi, lakini anakuja kukuhudumia wewe.
Mbona sikuelewi brother? Unamaanisha nini kwanza?
Unaelewa sana, usijifanye zimeluka. Hapa nipo nyumbani kwako ndio, lakini amani ndani mwangu hakuna. Nilikuwa safari, narudi nyumbani naonyeshwa picha.
Tena ishia hapo hapo. Yaani ni heri hata umemleta.
Wewe usinipande kichwani.
No, naomba usikilize. No, naomba unisikilize.
Usinipande kichwani. Hebu tulie wewe.
No, nisikilize basi.
Nikusuzie nini? Sikiliza. Kama umekuja kumchukua malaya mwenzio, wewe sema, kwa sababu naona sasa hivi hapa umekuja, yani dharau uliyoifanya huko umeona haitoshi. Sasa unakuja kuja nyumbani kwangu kama wewe mchukue malaya si uniambie.
Bro, sijaja kwa ugomvi.
Unamaanisha sasa kuja nyumbani kwangu?
Ningetaka ugomvi nawe nisingekuja nyumbani kwako. Naomba unisikilize.
Umejia nini sasa?
Nimekuja kwa amani. Nimesema hivi, nimemleta huyu malaya mwenzio huyu
Brother,
ili mje muoane.
una akili wewe?
Nyingi sana.
Ujinga unaofanya katika kwa mke wangu bado unazidi kuendelea kufanya, si ndio?
Tariki, naomba utulie.
Wewe mwanamke.
Sijawahi kufanya ujinga wowote, sawa?
Sikiliza, naomba unisikilize. Huyu mwanamke, na hata ukimwacha huwezi kupata mwanamke mwaminifu kama huyu.
Ana uaminifu gani? Ana uaminifu gani?
Ni mwaminifu.
Tena dada malaya, naomba unisikilize, unasikia?
Wewe kaa kimya.
Tena tulia.
Nisikilize.
Tulia, nakwambia tulia, tuliza mshono.
Wewe ni bingwa wa kuchukua wanaume za watu. Wa kwangu haibiwi ovyo, sawa? Unashindwa ukaa kumhudumia mwanaume wako ndani, kumfulia nguo, kumridhisha kitandani, unaona ni lako ndio kumridhisha mwanaume wa mwenzio, sio?
Na wewe unashindwa kunizisha mimi mke wako ndani, unaona la kwenda kumzisha mwanamke wako kwa wanawake wengine huko ndani, sio?
Usinisonte, nitakupiga.
Ah! Ni halali nikusonte, unanikera unayofanya. Unaacha mwanamke wako ndani, unaenda kutembea na wanawake wengine nje.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Huyu mwanamke ni mwaminifu sana.
Hivyo brother, una akili kweli?
Huyu mwanamke sijawahi kutembea naye. Naomba unisikilize.
Unasemaje?
Upuzi wenu mliokuwa mnaufanya. Nyinyi si mnajuana wawili?
Tunajiona kivipi sasa?
Nyinyi si mnafuliana nguo nyinyi?
Unasemaje?
Kama unakana kana.
Sio kama nakaa nasikiza brother. Mimi nyumbani kwangu ambayo tatizo linatokea kwa sababu siwezi kupata shida na kaa na nguo chafu wiki mzima.
Wewe
Mwanamke wangu ndio chanzo.
ila mwanamke wangu ndo anakufulia, sio?
Sikiliza, anakuja kama mfanyakazi katika kazi zingine. Mimi naomba tuelewane. Kazi anaifanya hapa ndani sio kwa sababu anakuja hapa kufanya, anakuja anafua nguo anaondoka zake. Ujinga mnafanya wewe.
Mfanyakazi, msubiria, mfanyakazi. Mnakaa mnaongea, mnacheka, yani mnagonga hadi kazi ya mashoga fulani hivi. Si ndio?
Tuliwaona sana hiyo siku mwanamke wako alinifuata mimi.
Sawa, inatosha.
Mwanamke wako alinifuata.
Inatosha mume wangu, inatosha.
Wewe ni mfuaji?
Umeona ni la sana kwenda kutembea na wanawake wengine isipokuwa mimi mke wako.
Wewe dada koma.
Naongea na mume wangu, naomba nikalie kimya.
Wewe nakwambia hivi, sikia nikwambie.
Umeona ni la sana.
Tutolee machozi ya kinafiki hapa.
Nisikilize, nisikilize. Ndio, mimi ni mfuaji.
Wewe ni mnafiki.
Na hichi kitu nishauriwa na mamangu mzazi nifanye hili jambo.
Unasikia sasa mambo ya mke wako?
Mamangu mzazi ndiye alishauri nifanye kazi ya kufua ili mradi nijipatie kipato kidogo cha kuijenga familia yangu mimi. Mwanaume ulikosa hadi heshima ya kunitunza mimi, kuitunza familia yangu, ingali ulinitoa kwetu, kuniokota vichakani. Mama huyo.
Wow. Wow.
Mama.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo mama.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Habari za huko?
Safi za nyumbani.
Ah, tunashukuru Mungu bwana.
Mangu nazidi tu kunenepa, nazidi tu kunawili. Umenenepa sana wewe mama yangu wewe.
Nimenepa sana mwanangu.
Sana.
Alhamdulillah. Lakini unaona nguo tu hizi hizi jamani. Mbona niko kawaida tu mwanangu.
Umenenepa unazidi kuwa mweupe mwenyewe, nazidi tu kunawili.
Asante.
Eti.
Ha, hojambo huko tokako?
Huko nyumbani mamangu ni wazima kabisa wa afya, watu wanakusalimia. Au umeshazoea maisha hapa nyumbani ya peke yako?
Mama, nachokipata ninashukuru Mungu. Na nafsi imetulia.
Eti. Ila mamangu nilikuwa nimekumisi wewe.
Ndio kama hivyo ukinimisi unakuja mwanangu, hapa si kwenu.
Ya, ni kwetu mamangu naelewa, sasa unajikuta muda mwingine haupo.
Ah, jiachie umefika mwanangu.
Sawa mamangu. Umenipikia chakula gani siku ya leo?
Unauliza chakula hapa nyumbani? Ah, au umenisahau mimi mamako? Nimekupikia chakula kizuri kitamu. Utakipenda mwenyewe.
Naelewa mamangu ni mpishi mzuri sana upande wa jikoni.
Na unapika kama nilivyokufundisha mimi.
Inafanya vizuri wewe mamangu wewe.
Kweli?
Yaani hata usijali.
Nakukubali mwanangu.
Ila mamangu nikwambie kitu. Utanisamehe kwa siku ya leo, siwezi kula hicho chakula. Nitakuja kula siku nyingine. Naomba niwahi, niwahi mkulima wako, si unajua?
Ah, mwanangu, tena unaniharibia siku sasa.
Hamna mamangu, yaani hata usikasirike, sawa.
Nimehangaika nimekupikia mtoto usile jamani.
Sawa mamangu, yaani hata usinune.
Ah,
Siku nyingine tu nikija nitakaa, nitakula.
kidogo tu. Mambo gani tena hayo?
Hapana mama, usichukie wala usinifikirie vibaya mamangu. Yaani hapa muda wenyewe umekuwa mchache. Unaona? Inabidi niwahi niondoke kabla mama wangu hajatoka kazini, maana asiponikuta nyumbani. Sorry mami.
Haya haya, basi basi basi.
Kabla sijaondoka mama, ulinitumia message usema na mazungumzo ya muhimu na mimi. Sijui mazungumzo gani hayo.
Ndio. Mwanangu, sikiliza nikwambie. Tena umenikumbusha mimi, hata nilikuwa nimejisahau kwamba nilikuitia nini. Lakini umenikumbusha. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Hii dunia tulionayo sio kumtegemea mwanaume kila kitu. Hali ya sasa hivi ni ngumu. Maisha ya sasa hivi yamepanda. Unanielewa vizuri? Usimtegemee mwanaume kwa kila kitu. Mwanangu, kumbuka wewe una upande wako. Sawa? Mimi mama yako unaniona niko hapa. Na wategemeeni nyie. Usitegemee la mwanaume, la mwanaume haitoshi.
Yaani kwa siku zote hela mwanaume oga haitoshi.
Unamaanisha nini mamangu kuongea hivyo?
Nakushauri mwanangu, jitahidi utafute kazi ya kufanya.
Mama, kwa hiyo kwa upande wangu mimi itakuwa ni ngumu. Mimi mume wangu hapendi kabisa nifanye kazi. Yaani hataki kusikia jambo linalohusu kazi.
Mwanangu, sijakwambia umshirikishe mumeo kuhusu kufanya kazi wewe. Hakuna mwanaume anayekubali mwanamke wake akafanye kazi, hayupo. Tumia akili. Mume wako anashinda nyumbani?
Hapana, anashinda kazini.
Sasa basi, anashinda kazini.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie, si kwamba anakufundisha vibaya, hapana mwanangu. Mimi mwenyewe nimepata funzo, nimepata fundisho. Mimi hapo ulivyoniona, nilikuwa ni mtu wa ndani kwa baba yako, sitoki, naletewa kila kitu, mpaka kitunguu, nyanya, mafuta. Mwanamke sijui kwenda sokoni, mwanamke sijui kwenda dukani, eh? Nikarizika, nikabweteka. Matokeo yake sina hata shilingi hata ya akiba ndani. Au tulikuwa ni kina sisi. Sikiliza mwanangu, wewe toka nenda katafute kazi.
Mama, utafanya kazi gani unayovoice wewe?
Unauliza kazi ya kufanya mwanangu? Ha! Tanzania yetu hii fursa hii, Mama Samia kesha tuletea fursa, useme vyeti tena kutupa kipaumbele wa kina mama. Useme tena una kazi ya kufanya mwanangu. Hata kama una usifanye ofisini mwanangu, wewe nenda piga hodi kwenye mageti ya watu. Tuko watu wengine hawataki kufua, wanakucha paka hapa. Wale wanaweza kufua?
Hapana mama.
Wanaogopa akifua kucha zao zitakatika. Utashindwa kufua mwanangu?
Mama, kama ni hiyo mbona ni rahisi? Kwa sababu mamangu akiondoka asubuhi, anarudi usiku.
Angalia sasa. Hiyo si fursa hii. Eh?
Nashukuru mamangu, umenipa wazo zuri sana.
Sikushauri kama ufanye hivyo kwa sababu ya kumdharau mume wako, hapana. Nakushauri kwa sababu hii hali tulionayo sasa hivi, hali ni ngumu. Hebu fikiria mwanangu, ukifua ukapata shilingi, mfano labda ukapata shilingi 2000, hiyo ni mfano kama 2000, lakini sasa kama unaweza kupata 2000, unaweza kupata zaidi ya 2000 ukaiweka mpaka kwa mwaka mwanangu, haujafanya la maana.
Ni kweli mamangu. Kama ni kwa upande wa hilo,
Uhemei, hununui nguo au unanunua nguo?
hapana, sinunui mimi nguo kwa hela yangu.
Hali ni ngumu. Wewe unaona mimi mamako niko hapa. Ukienda ukafanya kazi ukapata vihela kidogo kidogo, aidha unaleta hapa, mama, hii hela weka, tatusaidia tukapata hata kijisehemu cha kujishikiza mwanangu. Mambo ni magumu, eh? Haya, itafika siku mwanaume wako kwa kuchoka, mimi mamako sina hata sehemu ya kukuweka, tuseme taigamia wapi? Lakini uongo ukifanya hivyo mwanangu, ukaleta hiyo hela, tutatafuta hata kapoti. Ukitoka kule, hata kama mmegombana na mume wako, mambo ya wanaume huwa hayaeleweki.
Ni kweli mamangu, nimekuelewa. Ila pia nashukuru kwa ushauri wako, nitafanyia kazi. Na bila wewe siwezi kufanya chochote kile.
Usitike sawa mama yangu, alafu kaniachia hapa hapa kwenye mkeka wangu hapa.
Na mama, kweli.
Zingatia, uliweke akilini.
Sawa mama.
Sawa mwanangu?
Sawa mamangu.
Mimi nitashukuru kama kweli utafanyia kazi ushauri wangu, nitashukuru.
Usijali mamangu, kila kitu kitakuwa sawa kwako tena, kwa sababu ndio mshauri wangu wa mwisho uliyebaki ndani ya hii dunia nzima.
Ila sijakwambia, narudi kukwambia tena, sijakwambia umdharau mume wako au usahau mambo nyumbani kwako. La hasha.
Ni kweli mamangu, kwa sababu mama bora hutaka mafanikio ya mwanae na humtakia mwanae mema.
Nakupenda mwanangu, asante sana.
Napenda pia mamangu. Mama, mbona umependeza hivyo? Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nataka nitoke tena, nahisi wewe ndio umenifunga funga hapa. Hadi nikitaka kupanga kutoka nafanya hivi, nikitaka kutoka nafanya hivi, naona wewe ndio umenifunga kutoka.
Mamangu, wewe muda wote tu ni kutoka ni kutoka. Mbona sasa hivi mbona muda umeenda sana?
Ndio umeenda saa hizi jamani, bado mapema hii hapa. Si nilikuwa nataka nenda kwenye mishe zangu na mimi nirudi mapema mwanangu.
Sawa mamangu, tusiongee sana, mimi sio mkaaji sana. Nimeona huu muda mfupi nikimbie kutoka nyumbani nije kwako nikuone, alafu nirudi nyumbani tena haraka.
Mbona umenishtukiza?
Na usalama kweli?
Yaani kuna usalama wa kutosha kabisa, yaani hata usijali.
Haya, leta habari.
Mamangu nashukuru kwanza kwa ushauri wako. Ushauri wako nimeufanyia kazi, ila pia au akaleta mafanikio.
Nini tena?
Mama usiwe na haraka, vitu vizuri havitaki haraka.
Nimetulia, nisikilize kwa makini.
Sawa mamangu. Wanasema dua kwa mwana, dua za mama kwa mwana ni baraka.
Sawa sawa.
Unaona, dua zako kwangu mimi zimenipa amani, zimenipa pia na mafanikio mamangu.
Kweli.
Nina kabasha. Humu kuna zaidi ya 800,000. Na hii ni kufuatana na ushauri wako ulionipatia na maombi yako mamangu.
Mwanangu. Asante sana mwanangu. Asante sana, nashukuru. Oh mama. Yaani nashindwa hata kuongea. Asante Mungu. Asante sana. Sifungui hapa maana naweza nikadondoka kwa furaha.
Hamna mama, wanakwambia dua za mama ni baraka kwa mwana.
Unaona?
Ndiyo mamangu. Kwa hiyo dua zako zimefanya kazi kwangu.
Mungu akujalie sana upate nyingine nyingi zaidi ya hizi.
Ya, mamangu mimi nashukuru, lakini nitakuja siku nyingine tutaongea zaidi. Ngoja niwahi nyumbani nimwahi mume wangu. Na pia unajua nilimwambia mume wangu mimi sitaki kufua. Unaona? Nimekataa kufua nyumbani ili mradi nipate muda wa kwenda kufua kwa watu wengine. Kwa hiyo sitaki hata mume wangu hili jambo alijue, maana akilijua itakuwa ni mgomvi mkubwa sana ndani ya ndoa yangu.
Na hata iweje, usije ukadanganyika. Wanaume
Sawa mamangu, tusiongee sana, tutakuja kuongea tena siku nyingine, naomba niwahi nyumbani.
wa vigeugeu mwanangu, usidanganyike. Ukaja hata siku moja ukampa siri yako.
Sawa mamangu, basi mimi nikuache uweze kuendelea na safari, tutawasiliana kwenye simu nishafika nyumbani.
Mama, mimi ninashukuru. Ninashukuru. Mwenyezi Mungu akujalie upate nyingine zaidi ya hizi mwanangu.
Sawa mamangu.
Sawa, cha msingi lengo lako limetimia. Ngoja basi niweke huu mzigo ndani, nisije nikapoteza, kwa nikanyakuliwa na vibaka. Tufuatane.
Mama we naye hauna dogo. Mimi naenda bana.
We bwana, we ngoja tufuatane na mimi nimemaliza hapa, nishaweka mzigo ndani, hamna tatizo.
Mamangu.
Sasa tutaitunza hiyo hela. Sawa, nakwambia ikifika milioni 3 natafuta eneo. Najua ukikaa nayo wewe utakula, utaichezea.
Aya mama. Kama mwanamke wako ukathamini wanawake wa nje. Kila kitu ulichokiona kwa macho yako ndio nakubali. Ulinikuta nafua kwa huyu mwanaume, ila sio mwanaume wangu kama unavyofikiria kwenye akili yako. Ni kazi ambayo nilifanya na nililipa hela yangu, ambayo hela yangu leo hii ndio imeenda kumsaidia mamangu nyumbani. Ulishindwa kunipa hela ya matumizi. Laiti ungekuwa unanihudumia wewe, nisingeweza kufanya ujinga niliofanya, nisingeweza kufanya kazi niliyokuwa naifanya. Ila kwa sababu kuthamini thamani yangu mimi kama mke wako nyumbani, nikaamua nichukue mwenyewe maamuzi yangu kufuatana na mawazo ya mamangu, nikaamua kufanya kile kitu. Na kingine cha kuongea zaidi hapo, naomba unisamehe sana mume wangu kwa hilo, najua nimekosea sana. Ni mwanaume ambao hukutaki mimi nifanye kazi aina yoyote ile, lakini familia yangu ilikuwa inaniuma kiasi kikubwa sana, ilikuwa inaniuma sana tena sana. Naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe sana Bakriz, naomba unisamehe kwa kile ulichokiona.
Naomba unisikilize.
Ni kweli nilimfulia mwanaume wako nguo, lakini sio kama nilimfulia kama mtu wangu.
Ni upumbavu wake unaofanya.
Nilimfulia kama mtu ambaye alikuja kunilipa hela yangu mimi.
Hebu sikia nikwambie dada, sawa?
Sikiza nimalize, sina haja ya kupigana kelele na wewe. Mmeenda kula starehe na mwanaume wangu, mmeenda kukaa gesi na mwanaume wangu, mmekula mnavyojua na mwanaume wangu, mmejivinjari mnavyojua na mwanaume wangu. Sikuwahi kuongea chochote kile, na kila kitu nakijua. Ila mimi nilichokifanya cha kuja kumfulia mwanaume wako, kumsaidia mwanaume wako kufua nguo.
Unaongea upumba, sio?
Hivyo una akili wewe blaza?
Usinipige mimi.
Kwa nini unazidisha?
Usinipige tena siku nyingine. Ukuniua kwa ajili ya kunipiga.
Takuua wewe.
Niache!
Kwa maana anachompiga hapo iko sahihi.
Niue. Niue sasa ufurahi. Niue ufurahi kwa ujinga wako. Niache, naomba niache niongee.
Endelea kutulia mtoaji.
Niache niongee. Niache niongee kabisa.
Haya, ongea.
Niache niongee.
Ongea.
Laiti ungekuwa ni mwanaume sahihi kwangu ungenilizisha kitandani. Laiti kama ungekuwa mwanaume sahihi kwangu nyumbani kwangu ungenilizisha. Ungenipatia kile ninachokihitaji. Nisingekuwa nahangaika jinsi ninavyohangaika design hii. Unaona ni la sana. Unaona ni la sana kunizalisha mbele ya mwanamke wako ili ionekane kwa sababu mimi sina maana kwako.
Ndio maana yake.
Unajua tunaoa wanawake wana mapepo.
Aha.
Wewe utakuwa na mapepo wewe.
Laiti ningekuwa na mapepo ungenikemea toka niko nyumbani kwetu.
Naomba unisikilize.
Nikusikize kitu gani?
Najua kinachokuuliza hapa ni wivu wa kipumbavu. Ukihisi mimi na mahusiano na Balkis.
Kisa wewe ulivyohisi mimi na mahusiano huyu mwanaume mpaka ukanipiga hadi nyumbani kwangu, unanipiga mimi. Leo nimekwambia ukweli, kama unabisha mpigie mamangu simu muulize. Kwa mawazo ya mama mkwe wako wewe, leo nimeenda kufanya hii kazi.
Samahani brother. Naomba uniambie tu. Maana kumbe ulifanya hayo kutaka kulipiza kwa sababu uliona ananifulia nguo kwa nani kutembea na mke wangu, si ndio?
Ni kweli tulifanya kwa kulipiza kisasi, lakini hatukufanya kwa kushiriki kimapenzi.
Unasema? Eh? Mnakwenda gesti, sijui mnakaa bar. Mke wangu anatoka hapa ndani ya wiki mzima hayupo, afu unasema mke wangu kufanya.
Huo wote ulikuwa ni mpango, kwa sababu nyinyi mlianza, sisi tukamaliza.
Kwa maana umeenda kumaliza kwenda kuchukua mke wangu kaenda nao gesti. Afu wewe brother wewe unasemaje?
Usinisonte, usinisonte.
Hapa ni kwangu. Sio mambo kipumbavu.
Hata kama, naomba unisikilize.
Naomba ukae kimya basi.
Mwanamke wako anaweza kaongea kila kitu. Balkis, unaweza ukamwambia kila kitu mmeo.
Anasema nini pumbavu tu huyu? Msinichanganye akili.
Tulia, tulia. Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini.
Nikusikize nini?
Sawa?
Upumbavu unataka kuniambia nini?
Naomba hata usiniguse, yaani usinitie hata kofi.
Picha sijafuta. Picha sijafuta.
Hizo picha ni hazihusiani na kitu chochote. Sasa sikia nikwambie kitu. Niliamua kufanya hichi kwa sababu niliwaona nyie.
Ah.
Yeah.
Ah. Ukafanya.
Hapo sikia nikwambie.
Ukafanya, si ndio eh? Wewe mwanamke wewe.
Tumsikilize.
Upuuzi huu? Yaani mkafanya hapo nimsikilize.
Hakuna upuzi hapo, ila nyinyi ndio mlikuwa mnafanya upuzi.
Kweli mimi ndio niliokutumia mimi hizo picha, nikamtumia na Agre hizo picha. Na wewe ulikuwa hujui mimi nimeenda wapi, wala Agre alikuwa hajui kama mume wake ameenda wapi. Sawa. Mimi ndo niliyomtuma mwandishi wa habari anipige picha pamoja na huyu bwana. Sawa.
Loveness.
Be.
Mimi nimekuita hapa nilikuwa nahitaji kukupa kazi moja hivi.
Ndio.
Nahitaji unipige picha mimi na huyu bwana hapa, alafu pia umtumie Talki. Na uhakikishe hizo picha zinamfikia kwa wakati sahihi na muda sahihi.
Kuhusu hilo madam, ondoa shaka. Maanake mimi ni professional na pia nimesomea mambo ya uandishi wa habari, kwa kuhusu hilo madam, be free.
Sawa, ila lakini ningeomba ni usiniangushe.
Loveness, tunakuamini sana.
Yes.
Fanya kazi kwa weledi, hakikisha zinafika ndani ya muda.
Ndio. Sawa.
Sawa eh?
Sawa. Kama mmeweza kuniamini mpaka mmeniita hapa, basi amini nitafanya kazi kwa weledi.
Itakuwa lini?
Itakuwa kama kesho kutwa hivi.
Haina shida bro. Sijui mtakuwa wapi?
Na
Itakuwa ni hoteli.
Hoteli gani?
Masha.
ile ni Mashi Hoteli. Mashi Hoteli pale. Nadhani siku tunaenda tutawapigia simu.
Yeah, utapigia simu. Nitakutaarifu tu, nitakupigia. Ukiona tu simu yangu ujue kitu tayari.
Yaani kuwa na amani na kuhusu hilo, yani ondoa shaka. Ila nachotaka tu mnipe mpangilio wenu ni vizuri, yani mkishakamilisha nyetu, mimi niko free anytime.
Hayo yote mengine tutaongea kwenye simu, manake kama sasa hivi hapa tunaongea tu kwenye simu.
Basi na tumemaliza na naweza kuondoka.
Tunakutakia kazi njema.
Haya basi mimi niwacheni jamani.
Naona unazidi kupendeza tu.
Njema.
Sasa sasa hivi na kazi.
Kazi inalipa eh?
Usizani kama mimi labda nimetoka, nimeenda labda nimekaa au nimeenda nimefika nimekaa hoteli, kama ni hoteli au kama ni guest mnako kusema nyie. Sije kukaa guest, sije kulala na huyu mwanaume. Yaani sije kufanya kitu chochote kile. Unasikia? Ila bali tu niliamua kutumia picha. So kama nyie ambao nawakuta live na kushangaa unalia sana. Ambapo yani
Nisikilize.
sioni machozi yako yani yana maana gani.
Nisikilize.
Naomba utulie.
Tena kaa kimya.
Sina haja ya kukaa kimya.
Kaa kimya dada, kaa kimya, yaani kaa kimya.
Uliona nafua, kuona namfulia mwanaume wako nguo kama mimi nilivyoshuhudia mnashikana wewe na mume wangu.
Unasikia?
Naomba nikalie kimya. Umeenda kukaa kushikana na mume wangu
Tunashikana wapi?
Hivi mbona tulii?
kwenye simu yako wewe.
Wewe unapata kichwani?
Ninakuchukia. Kaa ukijua ninakuchukia.
Jamani, niache, naomba niache sawa?
Hebu subirini, subirini,
Unaniambiaje?
Niache,
subirini.
Unaniambiaje?
niache.
Hatujaja kupigana hapa.
Unaniambiaje?
Wewe ni malaya.
Mimi malaya.
Hatujaja kupigana hapa.
Ndio.
Mimi malaya.
Twende nyumbani.
Wewe ni malaya ndio.
Wewe mimi malaya.
Nenda mwenyewe.
Wewe mimi malaya.
Nenda nyumbani kwetu. Nenda kama unaenda.
Mimi malaya.
Beba mwanamke wako, nenda.
Unaona haya? Nyumbani kwangu mimi haya. Nafanyia ujinga huu.
Mimi sio mwanamke wako. Laiti ningekuwa mwanamke wako, usingeenda kutembea na mwanamke wa rafiki yako.
Unaona haya?
Nimekwambia twende.
Nenda.
Ongoza.
Nenda, ongoza mwenyewe njia.
Tumekutana siku ile kule.
Sioni haja ya kutongozana na wewe. Ni aibu tupu barabarani. Ni aibu tupu kwa kila jamii.
Ongoza basi.
Sitaki. Nenda mwenyewe. Usinilazimishe.
Unanipanda kichwani sio? Tutajuana nyumbani.
Umeona mazuri, si ndio?
Dada toka ndani. Toka kwangu.
Pumbavu, umeona mazuri?
Natoka.
Toka kwangu dada, toka kwangu.
Ila kwa hili ulilolifanya, kwa hili ulilolifanya,
Nakwambia toka kwangu.
Hebu tulia hapa, nifanye mazuri.
kwa hili ulilolifanya.
Dada naomba niache.
Hama zangu,
Hebu tulia.
Niache nakwambia.
hama zako. Tutajuana.
Wewe. Wewe. We kenge. Wewe.
Kaa mimi kenge, wewe kenguru.
Wewe. Unataka nini mimi wewe? Eh?
Niko nijitafutie basi. Ndio, wewe ulikuwa unafanya ulikuwa unaona raha.